Nasema kwamba ni kwa nini nimehama, maamuzi magumu. Waziri Mkuu mstaafu Fredrick Sumaye kukitosa chama tawala na kujiunga rasmi na kambi ya upinzani. Na vile vile Magufuli kunguruma leo uamsho kunguruma leo jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Jangwani. Hilo ni gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele. Gazeti la Zanzibar Leo nasema kwamba tutajenga skuli 10 za ghorofa, asema Dr. Shein. Sumaye aihama CCM, wadau kahawa duniani kukutana Zanzibar. Na vile vile Zanzibar kuzalisha umeme mbadala, asema Balozi Seif. Gazeti la Mtanzania awaliza CCM ni Waziri Mkuu mstaafu Fredrick Sumaye baada ya kutangaza kujiunga na Ukawa. Mpango ulisukwa wiki iliyopita Impala Hoteli Arusha. Asema amekwenda kumsaidia Lowassa kuunda serikali kwa sababu atashinda. Na vile vile Kikwete, Mkapa, Mwinyi kumsindikiza Magufuli. Katika gazeti la kumradhi Tanzania Daima, sauti ya watu nasema kwamba Sumaye Ukawa ang'oka CCM na kujiunga NCCR, atia shubiri uzinduzi wa kampeni za Magufuli. Na vile vile Mkapa, Mwinyi kumbeba Magufuli hii leo. Gazeti la Mzalendo nasema kwamba Dr. John Magufuli anakubalika tik. Hilo ni gazeti la Mzalendo. Tuangalie gazeti la Majira nasema kwamba Maalim Seif kuchukua fomu ya urais Zanzibar, safari ya mabadiliko. Sumaye amfuata Lowassa Ukawa, atoa sababu nzito za kuondoka kwake CCM, asema sasa umuhimu wake utaanza kuonekana. Amzungumzia Magufuli, chama alichohamia ni utata. Magufuli kuishika daa leo, JK ndani. Tsunami ya CCM kuhamia viwanja vya Jangwani. Mwenyekiti wa halmashauri Bukoba ajiunga na CUF. Gazeti la Habari Leo nasema kwamba daa kuzizima, Magufuli kunguruma viwanja vya Jangwani, CCM kujivuna kwa mafanikio ya miaka 10. Na vile vile Sumaye, sina tatizo na Magufuli, nimetoka CCM ili kukiimarisha. Okay. Mtazamaji, sasa tuangalie gazeti la The Guardian ukurasa wa mbele anasema kwamba nini kilichopelekea kujiunga na Ukawa. Huyu ni waziri mkuu mstaafu Fredrick Sumaye aeleza sababu. Na vile vile zoezi kutokana na kushindwa kufanyika kwa uhakiki wa daftari la wapiga kura, huku ikiwa zimebaki miezi miwili tu kuelekea uchaguzi mkuu, zoezi hilo la uhakiki huenda likafanyika kwa njia ya kawaida. Gazeti la Sunday News ukurasa wa mbele nasema kwamba Chama cha Mapinduzi CCM kufanya mkutano Jangwani hii leo ikiwa ni uzinduzi wa kampeni kuelekea uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba. Na vile vile waziri mkuu mstaafu Fredrick Sumaye ajiunga na Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa. Mtazamaji, sasa tugeuzie kwa upande wa burudani na michezo. Unaanza na gazeti hili la Sunday News upande wa michezo unasema kwamba Yanga yaichapa Azam katika mechi ya ngao ya jamii. Na vile vile nasema kwamba wakimbiaji wa Tanzania waliokwenda kushiriki nchini China katika mashindano ya IAAF waanguka vibaya. Timu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania TPDF na Kenya Ulinzi zatoka sare katika mashindano ya Afrika Mashariki. Tuangalie gazeti la The Guardian upande wa michezo, nasema kwamba Yanga yalipiza kisasi, yabakiza taji la ngao ya jamii, na vile vile timu ya Taifa Stars kuelekea Istanbul Uturuki usiku wa leo. Mikoa ya kaskazini kuwa mwenyeji wa mashindano ya magari yatakayoanza kutimua vumbi mwezi Septemba kuanzia tarehe 12 na 13. Tuangalie gazeti la Habari Leo nasema kwamba Twiga Stars Kenya watambiana, Azam teja kwa Yanga. Senegal wa Simba bado, Tanzania wachemsha mbio za dunia. Gazeti la Majira michezo, Yanga yatoa ngao ya jamii, yalipa kisasi kombe la Kagame kwa Azam FC. Newcastle yaibania Man United Old Trafford. Taifa Stars yaenda kujichimbia huko Uturuki. Gazeti la Mzalendo nasema kwamba wasanii Wasema yes kwa Dr. Magufuli. Gazeti la Tanzania Daima ni Yanga ngao ya jamii baada ya kushinda katika mechi ya ngao ya hisani hapo jana, yalipa kisasi kwa matuta kwa Azam FC, yashinda 8-7. Gazeti la Mtanzania, Yanga yaiua Azam ngao ya jamii. Tuangalie gazeti la Zanzibar Leo, nasema kwamba Yanga yabeba ngao. Hapa ikiwa picha inaonyesha timu ya Yanga wakiwa kifua mbele baada ya kushinda. Timu za furahia matengenezo Mnazi Mmoja. Okay, tuangalie gazeti la Nipashe nalo lasema kwamba Yanga ngao kama luba ni baada ya kushinda hapo jana. Man United yashikwa nyumbani. Magazeti ya burudani na michezo, naanza na gazeti la Sports Starehe ukurasa wa mbele nasema kwamba Azam utaipenda tu Azam yakalishwa vibaya, Yanga ni shida, na vile vile kazi ya Premier League, Van Gaal akabwa Old Trafford. Tugeuze kurasa za nyuma za gazeti linasema kwamba Walela, wakati mashabiki wa Manchester United wanajiuliza mara mbili juu ya bao la mkono lililopigwa na Chelsea kwa Pedro, wakala wa mchezaji huyo amedai jamaa wa Old Trafford walilala. Okay, inamaanisha kwamba walilala wakati mechi inachezwa. Gazeti la Dimba nasema kwamba Azam ndo nani, yasema Yanga. Msenegal wa Simba ampagawisha Kerr, amwonyesha mavitu ya hatari mazoezini, na vile vile Arsenal bado ila Sanchez atatusumbua, asema kocha wa Liverpool. Tuangalie kurasa za nyuma za gazeti hili, nasema kwamba Messi Suarez hofu tupu. Hawa Man United si watu wazuri kabisa baada ya kuikosa saini ya Pedro dakika za mwisho. Hivi sasa wameliweka jiji la Barcelona kwenye hofu kubwa baada ya kuibuka tetesi kuwa mashetani hao wekundu wa Old Trafford wapo kwenye mazungumzo ya siri na mshambuliaji hatari wa FC Barcelona Neymar Jr. Tuangalie gazeti la The Sports ukurasa wa mbele nasema kwamba Msenegal aanza vitu Simba ni Yanga tena ngao ya jamii 2015-16 amani na umoja nchini. Hiyo ni kampeni ya mechi hiyo ya ngao ya jamii. Tugeuzie kurasa za nyuma za gazeti hili nasema kwamba wamevurunda. Kocha wa Chelsea Jose Mourinho amewataja wachezaji 7 ambao wamechangia klabu hiyo isifanye vizuri. Haya, tuhitimishe kwa gazeti la Sports Leo nasema kwamba Yanga ya mataji. Ni picha inaonyesha kurasa mbele hapa kabisa Yanga wakiwa wanafurahia baada ya kupata ushindi. Striker la Senegal latikisa mazoezi ya Simba.